Tuendelea na mahojiano na hapa na mgeni huyu ni Hassani Kisabia, ni katibu mkuu wa chama cha siasa NRA Bara. Ni bara, yeye ni katibu mkuu. Asubuhi ya leo tutazungumzia swala zima la umuhimu wa kutii sheria na kulinda amani. Vyama vya siasa kwa nafasi yake vina wajibu gani katika hilo? Hapa naye katibu mkuu huyo wa NRA Bara, Hassan. Hassan, karibu.
Asante, nashukuru sana.
Karibu. Tuanze moja kwa moja. Vyama vya siasa katika hili nafasi yake iko wapi?
Vyama vya siasa katika hili nafasi yetu ni kubwa sana. Kwa sababu kwanza sisi ndio tunaopigiwa kura. Manake katika chaguzi zote ambazo zinafanyika ndani ya nchi hii ni vyama vya siasa peke yao ndio washiriki ambao ndio wanaweka wagombea kwa sababu ya kuchaguliwa na wananchi. Kwa hiyo tukisema kwamba sisi ndio tunaaminiwa na umma ili tupewe nafasi za kuongoza, manake sisi dhima yetu kubwa ya kwanza ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na amani, umoja, kwa sababu haya yakiwepo ndiyo sasa yale matamanio ya wananchi ya kuona mafanikio ndio yanaweza yakafikiwa. Kwa hiyo dhima yetu sisi ni kubwa sana kuhakikisha kwamba swala la amani tunalipa kipaumbele kuliko mambo yote ambayo tunaweza tukayafanya katika siasa zetu.
Sawa sawa Hassan. Naamini kuna utaratibu nchi tunaendeshwa kwa sheria za nchi. Naamini kwa utaratibu kwa mujibu wa sheria, katiba mama, kuhusiana na namna vyama vya siasa vinavyoweza kuendesha siasa zake, lakini pia hata ukiangalia utaratibu kwa msajili wa vyama vya siasa, uko utaratibu huo namna ya kuendesha vyama vya siasa na siasa katika nchi yoyote ile. Hili mnalizingatia?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli Ndio.
Katiba inazungumza hivyo.
Kwanza katiba iko wazi kabisa. Katiba iko wazi na inazungumza, ukisoma ibara ya 26 ya katiba ya Jamhuri yenyewe tu inasema kwamba ni jukumu la sisi kuheshimu sheria pamoja na kutii taratibu za nchi zilizopo. Kwa hiyo hili tu tayari linatupa sisi uhalali viongozi wa kisiasa kwamba lazima tuhakikishe kwamba utii wa sheria ni jambo muhimu sana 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 katika mustakabali wa taifa lolote na katika mustakabali wa siasa zetu, kwa sababu kama mwanasiasa unaweza, ambaye wewe ndio wananchi wanakuangalia, kesho waende wakakupe nafasi, alafu huwezi kuitii wala kuheshimu sheria za nchi, maana yake ni kwamba inaonekana kwamba hata siasa unayoifanya itakuwa haina manufaa kwa watu wenyewe ambao watakuongoza. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba sisi vyama vya siasa, cha kwanza baada ya amani sasa ni kutii sheria, ambayo sasa sheria ndio italeta sasa ile mizania ya amani ikae vizuri.
Vyama vya siasa vya Tanzania mnatii sheria na umuhimu wa kulinda amani ya nchi?
Kwa kweli tunatii sana. Isipokuwa si wote, kwa sababu unajua mambo haya ni uongozi unatokana na malezi wakati mwingine. Haya malezi nayo yanatufanya viongozi wa kisiasa wafanye mambo kana kwamba wao sio viongozi. Kama kiongozi unaweza kwenda jukwaani na ukawaambia wanachama wako kwamba labda usitii amri ya jambo ya kitu ya labda ya taasisi fulani au chombo fulani cha serikali ambacho kipo kikatiba na kisheria, kwa kweli unakuwa sio mwanasiasa mzuri. Inawezekana ni malezi sasa ambayo ulilelewa yanakufanya kwamba usiwe mwanasiasa mzuri, kwa sababu lazima sisi ndio tuwe dira. Hawa wanachama pamoja na wananchi mara nyingi wanawasikiliza sana wanasiasa. Kwa hiyo sisi wanasiasa tutapopotosha umma, maana yake ni kwamba tujue kabisa tunalitupa taifa katika shimo ambalo sio zuri. Kwa hiyo sisi lazima tuanze kutii sheria kama vyama na viongozi, alafu ndio tuwaelekeze wananchi wetu pamoja na wanachama wetu jinsi ya kutii sheria, kitu ambacho ndio afya ya taifa na ndio afya ya siasa yenyewe ambayo tunaifanya. Kwa sababu tutaposema demokrasi, demokrasi haiwezi kutuondolea uhalali wa kuheshimu sheria za nchi. Sababu demokrasi tunajua ni uhuru wa mtu kufanya mambo yake, lakini lazima kuwepo na utaratibu rasmi wa kufanya mambo hayo.
NRA ni chama kikongwe.
Exactly. Kweli kabisa.
Miaka mingapi?
Sasa hivi ni miaka toka kuasisiwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 93 chama hichi kilisajiliwa. Ni chama kikongwe.
Mnaposimama majukwani mnaongea na wafuasi wenu kuhusiana na swala la kutii sheria.
Nadhani sisi hata katika sera yetu sisi, na kama ulivyoona wakati wa uchaguzi mkuu, sisi tulikuwa tulisema kabisa kwamba taifa kwanza, vyama baadaye. Maana yake ni nini? Tulithamini sana taifa kuliko vyama vyetu, kwa sababu fikra tuliyokuwa nayo sisi ambayo msingi huu tuliachiwa na marehemu kina Bakari Ulotu asisi ya chama pamoja na kina Kigoma Malima, tulijua kabisa kwamba taifa lilikuwepo kabla ya vyama vyetu.
Kwa hiyo taifa linaweza likaendelea kuwepo hata vyama vyetu visipokuwepo, lakini taifa litapoondoka hakuna chama kitakachokuwepo hapa. Kwa hiyo kama hautothamini taifa kwanza, ukaanza kuthamini chama chako, ambacho naona wanasiasa wengi sasa hivi imekuwa maslahi yao makubwa ni chama chao, ni kwamba hatuitendei haki taifa, lakini pia hatuwatendei haki Watanzania wenyewe ambao wanatuangalia sisi kama role models.
Hassan, unafikiri kwamba kuna vyama vya siasa, tusizungumze tu kwa Tanzania, hata katika nchi jirani ndani ya Afrika, Afrika Mashariki, kuna vyama vya siasa vinaungana kwa ajili na dira kubwa ya vyama vyetu vya siasa ndani yao ni kubwa ni kushika dola, kwamba na wao siku moja waendeshe nchi kama chama cha siasa. Ndo lengo kubwa la kila chama cha siasa kufikia mahali fulani. Unadhani kwamba muunganiko wa baadhi ya vyama vya siasa hapa nchini ndio inaweza ikawa ni suluhisho ama ni jukwaa la vyama hivyo kuongea na wafuasi wao kuhusiana na masuala ya amani, au inakuwa ni njia mojawapo ya kuweza kuvunja tena amani badala ya kuimarisha?
Ndugu mtangazaji, labda niwaambie Watanzania wajue hili, maanake Watanzania mara nyingi wanatusikiza sana wanasiasa.
Na nyie mko pekee yenu, mnajitenga sana.
Ndio, ni kweli, ni kweli. Lakini naomba niseme kwamba kuunganisha vyama kwanza, katika sheria yetu bado hatujafikia. Yaani sheria yetu hairuhusu vyama kuunganika, isipokuwa vyama vikiunganika lazima vyama vife ili kibakie chama kimoja. Kwa hiyo hamwezi mkafanya ibada katika eneo moja watu wenye itikadi tofauti za imani. Naomba nirudie hili kwa upana kabisa. Vyama hivi vimesajiliwa, kila chama kina mwongozo wake, kina katiba yake ambayo inaeleza misingi, itikadi pamoja na falsafa ya chama chenyewe. Kwa falsafa hizi haziwezi zikafanya kazi pamoja, kwa sababu kuna watu wanaamini tofauti na watu wengine. Isipokuwa katika shughuli za kisiasa tunaamini kwamba ushirikiano unaweza ukawepo kwa yule ambaye unaona unaweza kufanya naye kazi. Mfano, kulikuwa kuna muunganiko wa vyama vinne hapa. Ule muunganiko kisheria haupo, lakini kinadharia tu unaonekana kwamba upo, kwa sababu vile vyama vilibakia kuwa vyama na bendera zao na itikadi zao na falsafa zao na miongozo yao na katiba zao, hata kwa msajili hazikuondolewa. Kwa hiyo kwa uhalisia ni kwamba vile vyama vilikuwa ni vyama vinne vinavyoshirikiana kwenye jambo ambalo kwa hali halisi leo baada ya uchaguzi kuisha, kuna vyama vimepata wabunge wengi, kuna vyama vimepata kura nyingi, lakini faida ya vile vyama sasa wengine hawamo katika yale mafanikio waliyopata. Kwa hiyo ndio maana ni uongo fulani ulitengenezwa, ni tekniki zilitengenezwa kwa sababu ya watu fulani kutaka kuchukua masi ya wenzao, alafu wao wabakie kuwa juu. Kwa hiyo leo ukija kuangalia, siamini kwamba ruzuku ya NLD mfano, naomba niseme tu wazi, ruzuku ya Chadema, ruzuku ya CUF na ruzuku ya NCCR Mageuzi kwamba zinagaiwa pamoja, haiwezekani. Leo kila mtu kabakia peke yake, na kila aliyepata kapata na aliyekosa kakosa. Kwa hiyo nataka kuambia Tanzania kwamba hakuna muungano wa kisheria wa vyama, na utapokuwa umefanyika huo lazima kuwepo na party image. Yaani lazima vyama vife patikana chama kimoja. Nadhani hiyo ndio nakwambia Watanzania waelewe.
Tunarudi kwenye mada yetu Hassan. Katika huu muunganiko inakuwa ni chachu ya kutii sheria na kutii mamlaka za nchi zilizopo, lakini inakuwa ni sehemu ama ni jukwaa zuri ambalo limewaunganisha kwa ajili ya kuleta amani kwa wafuasi, lakini kwa amani pia kwa nchi na wananchi kwa ujumla wake.
Mimi naweza kusema kwamba kama hilo lingekuwa ndio dhumuni, basi muunganiko ungekuwa mzuri sana. Lakini dhumuni sio hivyo. Naomba nikukumbushe kitu tu kimoja tu.
Kwa nini unasema sio hivyo? Kuna viashiria vyovyote kwamba sio hivyo hivi?
Yaani lengo sisi wanasiasa kama tungelikuwa tunaungana kwa sababu ya kuhakikisha amani inakuwepo na umoja wa nchi unabakia na utii wa sheria unazidi kuwepo, nadhani ingekuwa jambo jema sana. Ndio jambo ambalo tunalifanya sisi tunaoitwa vyama vidogo. Unajua kisheria hakuna chama kidogo. Wanasema tu vyama vidogo. Vyama vyote vimesajiliwa kwa sheria moja. Kwa hiyo sheria haina mizania mingine isipokuwa inayopima wao. Yaani sheria inapopima maana yake ndio mzania wenyewe ule. Wanaojiita vyama vikubwa mara nyingi wao huwa wanavidharau vyama hivi kwamba hivi ni vyama vidogo, Lakini hawatambui kwamba vyama hivi vidogo navyo vina watu kama wao.
Nyie ni vyama vidogo au chama?
Hakuna vyama vidogo. Labda ni tofauti, unajua unaweza kusema lugha nzuri watumie kwamba labda chama chenye magari mengi au chenye pesa nyingi, lakini sio chama kidogo. Sheria hakuna chama kidogo. Wala msajili asajili vyama vidogo na vikubwa. Msajili anasajili vyama vya siasa ambavyo vimekizi matakwa ya kisheria. Kwa hiyo matakwa ya chama kimoja ni sawa sawa na matakwa ya chama kingine. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Sasa naomba niseme kwamba muunganiko katika masuala ya nchi ndio tunataka sisi. Na ndio maana sisi unaona hata jana na mara nyingi sisi tunakutana hivi vyama wanasema vidogo wao. Sisi kwenye jambo la nchi tunatupa vyama vyetu kapuni.
Kwa na nyie mnaoitwa vyama vidogo na nyie mna kamuunganiko kenu fulani.
Sisi hatuna muungano. Nimeshakataa toka mwanzo, hakuna muungano wa vyama vya siasa.
Maanake hapo umesema
Hakuna muungano, kuna mashirikiano. Haya ni mashirikiano. Maana yake ni kwamba sisi mashirikiano yetu yapo kwenye masuala ya nchi.
sawa sawa
Yaani sisi tunapozungumza Tanzania, basi sisi huwa tunaacha vyama vyetu katika ofisi zetu.
ya utaifa.
Lakini tukizungumza vyama, tunarudi kwenye vyama vyetu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kama tutaungana kwa sababu ya kuwaelekeza wananchi waitendee haki nchi yao, hili jambo kila mtu atalipenda. Na kama tutaungana kwa sababu ya kutafuta maslahi ya chama changu mimi, wananchi lazima watupime, wajue hawa hawana lengo hili. Kwa sababu kama tunaangalia katiba zetu tunasema kwamba tutatatua kero za wananchi, alafu nyie mnaungana kususia baadhi ya mambo ambayo ndio mlisema mnaungana kwa ajili ya mambo hayo, maana nyie hamjawatendea haki wananchi. Au mnaungana kuwaambia watu kwamba siku fulani tutafanya jambo hili ambalo ni tofauti na sheria za nchi. Maana yake huo muungano unakuwa hauna manufaa kwa taifa.
Sawa, tutakuja kuendelea kuzungumza hilo Hassan, lakini tukirudi pia utanijibu kwamba nyie mnaoambiwa kwamba ni vyama vidogo mna ushirikiano wa kuzungumzia masuala ya utaifa, kwa nini msiungane na hivyo vyama vikubwa vinavyojiita vikubwa na nyie mkazungumzia kwa pamoja huko? Kwa nini mnamuoni kwamba mmejitenga na hivyo?